Future is now.
Weekend hii utakumbuka kwamba Diamond alitangaza kuzisaidia familia 500 kwa kuwalipia kodi ya miezi mitatu, na hii ilikuwa ni kama kuwasaidia tu katika kipindi hiki cha mpito ambacho nafahamu kwamba maisha yamebadilika kutokana na hili janga kubwa sana ambalo tunalipitia kama dunia. Na kama unavyofahamu, kutokana na janga hili basi hata uchumi wa watu wengi kidogo umeteteleka, kwa sababu hata kama hapa Tanzania kazi bado zinaendelea, lakini utaweza kuelewa kwamba watu hawawezi kufanya kazi kwa uhuru kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu kidogo sasa hivi kuna mazingira fulani ambayo mambo ya social distancing na nini. Kwa mfano watu ambao wapo kwenye restaurant sasa hivi wameagizwa wauze kwa take away, wasiuze kwa kuhudumia watu pale pale, au vipi? So haya yote yanapelekea kwamba maisha kidogo yabadilike na upatikanaji wa hela kidogo uwe mgumu sana. Sasa kwa kuliona hilo, Diamond akatangaza kwamba atawasaidia familia 500 kuwalipia kodi ya miezi mitatu, na tuliweka hiyo story jana hapa, kitu ambacho kwa kweli mastaa wengi wameweza kumpongeza sana, kwa sababu unaelewa familia 500 kuzilipia kodi ya miezi mitatu kwa kila familia ni hela nyingi sana ambayo inahitajika hapo, na inategemea je, familia moja wanalipa kodi kwa mwezi shilingi ngapi, au vipi? Sasa swala hili la Diamond kutangaza kwamba anataka kuzisaidia familia 500 inaonekana limemkera sana ZariTheBossLady. Alichokifanya Zari, ameenda kwenye Instagram yake, na hapa ni kwenye Insta story, akaandika kwamba "But you don't know what your kids eat or how they sleep. If fees and medical insurance is paid, you will never please the world when your own are not happy and taken care of. You are selling lie. Some people have become clowns to some of us." Akimaanisha kwamba lakini hujui watoto wako wanakula nini na wanalala vipi, na hujui hata kama bima za afya na ada zimelipwa. Hauwezi kuifurahisha dunia wakati familia yako haina furaha na wala huijali. Kuna watu wameanza kuwa wanasesere kwa kusema uongo. So hii mwanasesere, unajua clown ni kama kinyago. So ana describe kwamba huyu mtu ni kama kinyago, anajaribu kuidanganya na kuidanganya dunia, kwa sababu kwa anachokiandika kwamba kama ameshindwa kuijali familia yake, hajui inalala vipi na inakula vipi, atawezaje kuifurahisha dunia? Ingawa kwa alichokiandika Zari hajamtaja mtu, unaelewa vizuri, lakini obviously unaelewa kwa kile ambacho amekisema Diamond na kwa majibu haya, na kwa hiki ambacho Zari amekiandika, moja kwa moja utaelewa kwamba hili ni dongo kwa baba mzazi wa watoto wake. Na unafahamu kwenye interviews ambazo amefanya amekuwa akilalamika kwamba hapewi matumizi na vitu vingine kama hivyo. Ingawa Diamond naye kwenye interview ambayo aliifanya anasema kwamba mama mtu ama mama wa watoto wake Zari alikata yeye mwenyewe hii mizizi ya yeye kuendelea kuisaidia familia, kwa sababu ni kama aliweka ugumu kwenye masuala ya mawasiliano, au sio?
Yes.
Kwa maana yeye kuweza kuwasiliana na watoto wake ama kuwafikiwa naye kule South Africa.
Yeah, ukifuatilia interview zao za nyuma, wote wawili walivyokuwa wanazungumza, kila mmoja alikuwa anaongea la kwake kwamba huyu hapati matumizi ya watoto, lakini huyu anasema kwamba alikuwa anatamani kuwasaidia watoto wake, lakini mtu ambaye alikuwa ni kipingamizi basi ni mama wa watoto wale. Lakini kama unavyosema hapo, watu wengi wanafikiria pengine ujumbe huu moja kwa moja umemlenga Diamond kwa sababu ya jinsi ambavyo ameandika ujumbe. Kwanza ameanza na lakini, umeona ni kama ni jibu ambalo pengine kuna swali nyuma lilianza, alafu yeye amekuja kujibu. Kwa hiyo jinsi ambavyo namna ujumbe jinsi ulivyo, unaona kabisa ni ujumbe ambao unamlenga mtu fulani. Kwa hiyo watu kidogo wakaanza kufuatilia nini kimetokea siku za jana au juzi, ni kwa sababu ya ujumbe ambao pengine Mondi aliuandika kusaidia familia 500, umeona, kulipia kodi kwa miezi mitatu. Unajua kwa mwanamke mwenye watoto, unajua ambaye pengine na mume wake wameachana au mwanaume wake wameachana, alafu kwa mfano unakuja kumuona labda mwanaume wako anasaidia pengine jamii fulani au watu fulani labda pesa nyingi, alafu kwenye familia yako labda watoto wake hata shilingi hatoi. Kwa mwanamke ambaye ana mtoto na yule mwanaume lazima itamkata. Umeona kwamba kwa nini yupo tayari kutoa pesa nyingi kwa watu, umeona, wengi wengine huko, lakini watoto wake iwe ni mmoja, wawili, hata watatu anawasahau. Kwa hiyo kwa ambacho amekiandika hapo, kama moja kwa moja kwa 100% yeye amemlenga Chibu, ni ile kwamba kwa nini huyu amejitolea kusaidia familia 500 kulipia kodi kwa miezi mitatu, lakini hajui kuhusu ada za watoto wake, umeona, wala bima ya afya inakuwaje. Kwa hiyo anaona kabisa mtu ambaye anadanganya dunia, na kwao kama vile mwanasesere, kama kinyago. Kwa hiyo ni namna ambavyo pengine naona inamkata Kuona watoto wake hawapati matunzo au matumizi ya baba yao, lakini unaona anafikiria pengine kusaidia familia 500, japo kwa yeye sio kitu kibaya, umeona, ni kitu kizuri, umeona. Na mimi kama ningependa kama ingenoga zaidi kama angepongeza kwanza ambacho amekifanya, umeona, kusaidia hizo familia 500, sio kitu kikubwa, sio kitu kidogo ya sorry, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Lakini baada hapo akaingizia kwamba vipi sasa kuhusu watoto wako, umeona. Na naelewa labda pengine pia ameelewa, anakubali ambacho amekifanya kusaidia watu wenye uhitaji kama hivyo, lakini na yeye kwa upande wake unajua ana watoto, umeona. Kwa hiyo naona kwamba vipi, mbona kama anawasahau watoto wake, labda ni katika kumkumbusha tu, yeah.
Unajua ni ngumu sana kuelewa kinachoendelea baina ya Diamond na Zari kutokana na kwamba Diamond aliongea kiupande wake kuhusiana na yeye kuisaidia familia yake ile child support, na Zari naye akaongea kiupande wake. Zari anasema kwamba ni kama wao anawatupia lawama kina Diamond na familia yake, na Diamond naye anamtupia lawama ZariTheBossLady. So ukisikiliza interview na unakumbuka kuna siku tulijiuliza hapa nani mkweli, tumwamini nani katika hawa wawili? Unaona, ikawa ni kama tumewekwa mtu kati, huwezi ukaamini upande huu wala upande huu, kwa sababu kila mtu anaongea na kumtupia, anavutia kwake na kumtupia shutuma mwenzake. So kwa alichokiandika ZariTheBossLady akisema kwamba mtu huisaidii familia yako, hujui inalala vipi, inakula nini, ada, madawa yamelipwaje, wewe hujui, alafu unakuja kutafuta furaha duniani ama kuidanganya ama kuipa furaha dunia wakati familia yako haujali na kuipa furaha. Unaona kabisa kwamba inawezekana ni kitu ambacho kinamuumiza kwenye moyo wake, ukiangalia kwamba yeye ni mwanamke na vitu vingine. Na kwa hapa ambapo wamefikishana kwamba hawatumiani hizo hela, kwa sababu kama Diamond alivyosema kuwa amekatiwa mawasiliano, imagine na yeye mwenyewe of course atakuwa okay, kiroho ya kiume tu, hata nikaushe tu mambo yaendelee. So kwa Zari inaonekana kabisa ni maumivu ambayo anayapata, kuonekana kwamba kumbe mbona jamaa anawajali watu wengine alafu familia yake anashindwa kuisaidia na kuipa fedha na nini. Na nakumbuka kuna moja ya kipande kwenye ile interview ambayo alifanya Diamond pale Wasafi, anasema kwamba Zari aliweka masharti kwamba Diamond akitaka kuonana ama kuzungumza na watoto wake lazima aende South Africa, sio kwa njia ya simu. Na Diamond mwenyewe anasema kwamba alijaribu kuomba hata apewe namba za wale watoto wa Zari wale wakubwa, pengine akijisikia kuongea na Tiffah ama Nillan basi awatumie wale watoto wake, ila yeye hawezi kumpigia Zari moja kwa moja. Na akaeleza kwamba Zari ni mwanamke ambaye yuko huru, so inawezekana akawa na mpenzi wake, alafu eti mimi leo ex boy, baba watoto wake nampigia yeye yuko na mpenzi wake kwa sababu tunataka kuongea na watoto wangu, si itaonekana kama analeta shobo, sio? So kukwepa yote akawa ameomba pengine apewe namba ya mfanyakazi wa ndani ama wale watoto wake wakubwa wa kiume ambao tunafahamu wanatumia simu, wale ni wanaelekea kwenye utu uzima sasa hivi. In case akitaka kuongea na wanaye basi atumie hizo njia. Lakini anasema kwamba Zari amekuwa akileta uzibe kwenye hayo, akitaka kwamba Diamond mpaka aende South Africa moja kwa moja, au vipi? So unaona kabisa hapa huu ni mtihani mkubwa ambao wewe mwenyewe sidhani kama tunaweza kuwa na majibu ya moja kwa moja kujua yupi mwenye makosa, sio? Kutokana na kwamba kila mtu amekuwa akiongea la kwake. Labda kama itatokea siku hao wote wakutanisha kwenye interview moja, kitu ambacho naamini hakitaweza, ni kigumu sana kuja kutokea, kwa sababu hakuna ulazima kufanya hivyo, au wao wenyewe waamue kumaliza tofauti zao, wakae chini, walee familia na vitu vingine, kwa sababu unafahamu hata iweje undugu uliopo kati ya Zari na Diamond hauwezi kufa, kwa sababu tayari wana watoto, tuna watoto wawili, unaendelea vizuri. Kwa hiyo Tiffah hata iweje hatabadilisha ubini, ataendelea kuitwa ubini wa Diamond pamoja na Nillan vile vile, na ile ni damu yake. So kwa namna yoyote ile nadhani itafika time watahitaji wao wenyewe kutumia akili zao, kutumia busara zao kukaa na kumaliza tofauti, kwa sababu kama haya yataendelea ni vijembe vitaendelea kuandikwa sana mitandaoni, Zari akiumia kutokana na maisha. Diamond ninavyomjua ni mtu ambaye ukiangalia kwenye ile interview alichokuwa anaongea kwamba kama hutaki basi na mimi nakuachia, siendelee kukulazimisha. So unaona kabisa ni kitu ambacho kinamkata. Ingawa kwenye interview ambayo alifanya BBC kipindi kile tu ametoka kuachana na Diamond, aliongea kwamba mimi kama ataona hana haja ya kuendelea kuwasaidia wanaye, mimi ni hustler, ni mwanamke ambaye napambana, nitawalea, sio? Lakini unajua ile ni maneno ambayo pengine aliongea tu kwenye interview, kiuhalisia sio jambo rahisi. Of course anaweza kuwalea mwenyewe, lakini kuna ile feeling ambayo unakuwa nayo pale ambapo baba mzazi wa watoto wako anakuwa amekuacha ulee peke yako.
Kuna namna fulani ambayo unajisikia which ni inakuwa sio nzuri, au sio? So hayo ni maneno ambayo ameandika ZariTheBossLady kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Yamekuwa na trend sasa hivi social media, wengi wakimlaumu, mbona ulisema unaweza kutekea watoto, kwa nini unalalamika? Na wengine wakimpa pole na vitu vingine kama hivyo. Mimi nadhani masuala kama haya sio wenyewe tumeweka mtu kati hapa, hatujui lipi ni lipi.
Yes, ni kweli huwezi kuelewa shida iko wapi, lakini mimi naona kwa kiasi kikubwa siamini sana kama pengine Diamond hataki kuwasaidia watoto wake. Umeona? Yaani hakuna mzazi wa hivyo. Kama yupo basi itakuwa ni mtu wa ajabu sana. Yaani siamini kwamba pengine eti moyoni mwake hana hamu ya kuwasaidia, labda kuwalipia ada ya shule, kuwapa bima ya afya na vitu kama hivyo, iwe ni mavazi, umeona? Kama aliweza kununua nyumba kwa ajili ya kuweka familia yake, ni mtu ambaye anajali. Sema tu sababu ya kutokea sintofahamu kati ya hao wawili, kutokuelewana, ndio inapelekea pengine haya yote kutokea. Lakini naona kabisa kama wanavyosema, kama wanaamua kukaa chini na pengine katika malezi ya watoto kumaliza, sawa, msirudiane, lakini ile tu kwamba kwenye kulea watoto mweke sawa, bwana utasaidia hiki, wekeane basi ile mianya ya kuweza pengine kama una shida kumsaidia mtoto wako, umsaidie, inakuwa poa. Na siamini kabisa kama yani Chibu labda hataki kuwasaidia watoto wake, hawapendi kuwafanya kuwa na furaha. Na hisi ni hii kidogo kutokuelewana kati ya hawa wawili inapelekea pengine kuwaathiri paka watoto. Yaani ugomvi wa wazazi unapelekea paka watoto kuwa wanakosa vitu muhimu. Yeah.
Sawa, na kama unavyosema kwamba isingekuwa rahisi kwa mwanaume eti unatoa leo mamilioni ya fedha kwa watu unashindwa kuwapa watoto wako. Nadhani kuna tatizo ambalo lipo na wao wenyewe inabidi wamalize tofauti zao, basi maisha yaendelee. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.